Kwa majina naitwa Consolata Ndomba, ni mwenyeji na ni mkazi wa Razaba Magharibi. Ndugu mheshimiwa, tuko hapa kwenye hili eneo la serikali kwa kipindi kirefu sasa. Tunafukuzwa, yani kuna mengi yanayotokea, tunapambana nayo, lakini mpaka sasa hivi hatujapata hitimisho. Nakumbuka mwaka jana mwezi wa 6 tuliletewa barua kusema kwamba tuondoke katika ile eneo, lakini tukaona hatuna mahali pengine pa kukimbilia zaidi ya mama, na mama tutamwendeaje? Tukaamua kwenda mkoani, tulikaa kule siku 3. Bahati nzuri mwenyekiti wa mkoa alitusikiliza vyema na akaturudisha, akatuambia tuendelee kukaa, tusibugudhiwe, tusubiri majibu yetu. Lakini sasa tunaona muda unazidi kwenda, kipindi cha uchaguzi kinakuja, hatuelewi hatima yetu. Tuna changamoto mheshimiwa, wa mama na watoto, hatuna zile huduma za msingi. Yaani haya yote yanayotokea sisi kwetu ni changamoto. Saizi tunatakiwa kwenda kupiga kura, lakini hatuelewi wapi tutapiga kura. Huduma zile za kimsingi sisi hatuna. Mpaka tunafikia hatua hii, mama yetu tunaomba utusaidie, sababu tunajua serikali yetu ni sikivu, na uzuri zaidi aliyeshika madaraka ni mama, na mama huwa anajua familia zake jinsi zinavyoishi. Tunakusihi sana mama, tunajua unatusikia tangu tulivyoanza kupambana, tunajua unatusikia. Ombi letu mama, hiki kipindi na sisi tuweze kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tuwe na kiongozi wetu, tuwe na mwenyekiti wetu, ili tuwe na amani zaidi.
Kwa majina naitwa Mikael Robert Sanga, pia ni mkazi wa ndani ya Razaba Magharibi. Kiukweli, kutokana na hayo yote yaliyoelezwa na wenzangu waliotangulia, changamoto nyingi sana sisi kama wananchi ndani ya kitongoji hichi zimetukumba kwa kuwa tayari hatuna mwenyekiti wa kitongoji. Hivyo changamoto ambazo zinatugusa kama wananchi tunashindwa sehemu ya kuzipeleka. Ndani ya kitongoji chetu tunaishi na wafugaji. Wafugaji siku zote wamekuwa ni watu wa fujo, changamoto nyingi sana kwa wakulima. Na sisi humu kama wananchi tunaishi kwa kutumia kilimo ili kukidhi mahitaji yetu ya kila siku. Lakini kwa sababu ya changamoto zinazotokana na wafugaji tunashindwa pa kuzipeleka na kupata utatuzi. Ukiachana na changamoto hizo, bado tuna changamoto zingine ambazo zimekuwa ni changamoto kubwa sana. Tunaishi na wakina mama ambao wakifikia sehemu hata ya kujifungua wanapata shida sana, vituo vya afya viko mbali, barabara hatuna, hatuna shule, hatuna kitu chochote kama sehemu ya huduma za jamii. Kiukweli tumekuwa tukiumia sana, hasa tunapokutana na kipindi cha kiangazi kikali, swala la maji kwetu inakuwa ni changamoto. Tunapofikisha watoto kwenda shuleni kwetu sisi inakuwa ni changamoto. Kwa maana hiyo basi, tunaomba serikali iliyoko madarakani ya Mama Samia Suluhu Hassan itusaidie, ituangalie. Sisi ni wananchi na ni wananchi wake ndani ya nchi ya Tanzania, na sisi pia tupo kama Chama cha Mapinduzi na ni wanachama wake. Kama unavyoniona ndugu mwandishi, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo ningeomba Mama Samia, mimi ndo mwanachama wake mkubwa ambaye nampenda na natamani aendelee kuwepo madarakani kwa kuamini atatufanyia yaliyo mema sisi kama wananchi wa kitongoji hichi.
Halo.
Ndio. Halo?
Hey, habari yako? Nzuri. Habari za hapo? Habari za Razaba?
Nzuri bwana, za kwako huko.
Nzuri bwana. Mimi naitwa Isa Mnari, ni mwandishi wa Global TV bwana. Na mwenyekiti, habari za huko? Uko wapi mwenyekiti?
Niko Razaba, naitwa Hashim Ramadhani.
Hashim Ramadhani.
Ndio.
Sasa mwenyekiti,
Ndio.
juzi kulikuwa na mkutano wa wananchi hapo Razaba Magharibi.
Ndio.
Unaweza ukatuambia nini hasa lengo la mkutano ule?
Aha. Lengo la mkutano ule ni wananchi ambao wanaishi katika eneo hili
Ndio. Ndio.
ambao walipata taharuki baada ya kuona vitongoji kutajwa vinavyoshiriki uchaguzi wa serikali za mtaa.
Ndio.
Kwa hiyo na wao kwa sababu wameishi hapa kwa matumaini, chama kimewapa matumaini ya kuwepo wao hapa kwamba kinawashughulikia tatizo lao la makazi.
Ndio.
Lakini kubwa maana kutokuwa na serikali ya mtaa, maana Serikali, yaani maana mwenyekiti wa kitongoji.
Ndio.
Kwa hiyo wameona basi waitane ili kuona kwamba wanafikishaje ujumbe wao, labda pengine wamesahaulika au labda kuona pengine serikali au chama kina mchakato gani kuja kwao, kwa sababu mara nyingi huwa kipindi cha uchaguzi wa serikali ya mtaa huwa hawashirikishwi, hali hawashiriki kwa sababu bado hawana makazi rasmi.
Ndio. Ndio.
Lakini ikifika kipindi cha uchaguzi mkuu wanashirikishwa na wamewekewa vituo vinne pale shule ya msingi Razaba vya upigaji wa kura. Kwa hiyo wanahofu pengine ikawa ndio kama inavyokuwaga kipindi cha nyuma kwamba inawezekana kipindi hiki cha serikali ya mtaa, lakini ikifika uchaguzi mkuu huwa wanashiriki
Yaani unataka kuniambia uchaguzi mkuu ule wa rais na wabunge na madiwani ule wanashiriki kupiga kura.
mbunge na diwani wanashirikishwa siku zote, lakini uchaguzi wa serikali ya mtaa ndo hawashiriki.
Kwa hiyo ndio lengo hasa la mkutano ule.
Ndio lengo la mkutano huu, kuweza sauti zao zipae kwa viongozi wa chama ambao ndio kimewapa dhamana ya uwepo wao hapa, kwa sababu ni wanachama wasiopungua 3,900 3,700 kama na 25, ambao idadi ya matawi yote manne yanayoishi katika eneo hili, kwa sababu eneo hili lina matawi manne
Ndio. Ndio. Unaweza kunitajia?
ya Chama cha Mapinduzi.
Kuna matawi manne ya Chama cha Mapinduzi.
Na kitongoji hiki na sehemu hii pia imesajiliwa ile sensa ya makazi, ya makazi ikapata vitongoji nini mitaa 12 katika eneo hili hili.
Ndio. Sawa sawa kabisa. Sasa mwenyekiti, unaweza ukatuambia sababu hasa ya nyinyi kutoshirikishwa kwenye hizi chaguzi zinazokuja za serikali za mtaa, hasa tatizo nini?
Ndio.
Ukawa hizi chaguzi ndogo hamshiriki, lakini zile kubwa ukatueleza hasa wewe uonavyo wewe ni kwa sababu gani?
Kiukweli Mheshimiwa Mwandishi, mimi binafsi siwezi kujua wala ila viongozi labda pengine kuanzia kata, wilaya, hao ndo watakuwa wanajua kwenye hili.
Ndio. Ndio.
Sisi tupo kwa ajili yao tu, maana na lengo ni kutaka pia kwa hatima ya eneo hili, lakini bado iko mikononi mwao. Kwa binafsi mimi kama mimi sijui chochote kinachoendelea juu.
Ndio. Sasa hali ishakuwa hivyo sasa tayari. Sawa? Nyinyi hammo kwenye hizi chaguzi ndogo.
Ndio. Ndio.
Na mkutano mmeshakaa na wananchi.
Ndio. Ndio.
Sasa kimeamuliwa kitu gani hasa? Nini hatima ya mkutano huo? Ndio.
Hapa pale kilichoamua wananchi tuwe na amani. Kwanza kikao ni cha amani, lakini tunakipenda chama chini ya mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu.
Ndio. Ndio.
Hazima yetu wananchi wale kwamba wapaze sauti zao kwa viongozi wanaohusika na hili, ili pengine kwamba labda katika mchakato, aidha mchakato upo bado unaendelea wapate na, au pengine kwamba wamesahaulika, au pengine wana namna nyingine yote ya kuwaridhisha na kuona wanachama hawa wanastahili kwa namna ambavyo wao wana.
Ndio. Ndio.
Tukutane sasa, tupaze sauti zetu, ikiwezekana pia tufike kwenye ofisi ya mkoa kama tulipofika mara ya kwanza tulipofukuzwa na mkoa ukatupa dhamana ya kuwepo hapa, basi pia wajue kwamba au watatuambia kipi kitaendelea juu yetu sisi.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo mna malengo kufika mpaka mkoa kuweka mambo. Cool sana. Nasikia upepo uko shamba au uko wapi?
Nipo shamba, bado nipo shamba. Tunakuwa upepo mzuri, mazao kilima kidogo kila kinakuwa.
Kwa hiyo mwenyekiti unalima huko, unaishi huko, shughuli zako zote ni huko.
Mimi nalima huku, naishi huku.
Safi sana mwenyekiti. Basi nashukuru sana mwenyekiti. Hebu nikumbushe jina, unaitwa nani msema? Hashimu?
Hashim
Hashim nani?
Ramadhani, Hashim Ramadhani.
Hashim Ramadhani. Basi asante sana.
Haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.